Bwana, hii ni kubwa kuliko ambayo kwa hivi sasa inazidi kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na imezidi kushika hatamu kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu imekuwa ikiwashangaza idadi kubwa ya watu na wengi wameweza kujiuliza sana maswali mengi kutokana na hichi ambacho ameweza kuiposti superstar huyu ambaye of course kwenye industry ya music au kiwanda cha muziki kimekuwa kikitambua ubora wake mkubwa ambao yuko nao na namna ambavyo amekuwa akifanya kiwanda cha muziki kinazidi kukua kwa kasi zaidi since ameweza kuanza muziki wake miaka 2009 mpaka hivi sasa 2024 akiwa na miaka 15 katika game ya music na kuweza kupata mafanikio makubwa zaidi ya kuendelea kuwa bora zaidi kwenye muziki, kuendelea kuwakilisha muziki katika level za hali juu, lakini nje hapo pia kuweza kuhakikisha maokoto pia yanakuwa ni mengi sana na kuweza kubadilisha lifestyle ambayo alikuwa anaishi kipindi cha nyuma, na hivi sasa tunamzungumzia katika level za hali ya juu sana, na si mwingine bali ni Diamond Platnumz. So huyu ni mmoja kati ya superstar ambaye of course anazidi kukua kwa kasi na tunaona mambo yake anavyozidi kuyafanya na anakuwa na show up impact ambayo ni ya hali ya juu sana, kwa sababu kila siku anazidi kukua na kila siku bwana kuna jambo jipya ambalo linazidi kuendelea na kutokea kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tumezidi kuona anawekeza katika vitu tofauti tofauti, anawekeza katika mziki wake. That's why ameweza kuingia katika tuzo kubwa zaidi duniani zikiwa ni tuzo za Grammy Awards, ambako hapa bwana ameingia katika category mbili ya best video, lakini pia na best African performer, akiwa ni moja kati ya watu ambao wana perform kwenye majukwaa makubwa sana, lakini nje ya kuperform kwenye majukwaa makubwa wamekuwa wakideliver energy ya hali ya juu sana, ambayo hii inazidi kumfanya endelee kuwa mmoja kati ya watu ambao ni gumzo kwelikweli pindi ambapo wanakuwa stejini, wanakuwa ni stage killer kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ya ule uwezo wao mkubwa ambao wanakuwa wanauonyesha pindi ambapo wanakuwa stejini, na ni moja kati ya kitu ambacho kinakuwa kinaleta impact kubwa sana katika career yao ya muziki na kufanya muziki wao bwana unazidi kukua kwa kasi zaidi na kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana kila siku. So kuna jambo ambalo limeweza kutokea na hili limeweza kuwa ni gumzo kwelikweli na kuweza kuacha midomo wazi kwa idadi kubwa ya watu, kwa sababu wengi bwana hawakutarajia kuweza kukutana na hichi kitu, lakini ghafla ameweza kukutana nacho na kimeweza kuzua jambo kubwa sana na kuweza kushangaza idadi kubwa ya watu mpaka hivi sasa. So big issue ambayo imeweza kutokea ni kwamba Diamond Platnumz bwana kuna moja kati ya post ambayo ameweza kuiposti katika page yake ya Instagram, na hii ndiyo ambayo imezua utata sana mpaka hivi sasa na imeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu kutokana kwamba promotion yake ambavyo anaifanya imekuwa ni promotion yenye maswali mengi sana kwa mashabiki wengi sana, na hii pia ameweza kuitumia formula hii na kuweza kuona inalipa sana kwa sababu before ya hapa bwana alikuwa ametease out kwamba kuna mtu ambaye anaenda kushirikiana naye kwenye ufanyaji wake wa kazi, kwa sababu amefanya kazi na watu wengi sana, so wengi wakawa wanajua kwamba ni mwanamuziki, lakini at the end of the day bwana, kumbe ni Airtel wanatoa kitu kingine ambacho kinaitwa Smart Box. So kwa hivi sasa pia amekuja na kitu kipya ambacho hichi bwana ambacho kimeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu na kinaenda kwa jina la Umekutana Nazo. So Umekutana Nazo bwana ni kama vile kuna product ambayo hii bwana anaulizia kwamba umeweza kukutana nayo huko katika pitapita zako na vitu hivyo, kwa sababu kumbuka, aliweza kuweka wazi kwamba kuna aina ya product ambayo anataka kuileta na anaamini itaweza kupokelewa katika level ya hali ya juu sana, na kuna moja kati ya status ambayo aliweza kuiweka kipande cha Insta story akiweza kuelezea kwamba hivi ni miguu yangu michafu au sabuni za hivi sasa zimekuwa hazina quality ya hali ya juu au ni vyombo vyetu vichafu tu. So kwa hiyo kauli bwana, watu wengi wameweza kuconnect, ndio maana upande wa comment zimeweza kufurika nyingi sana zikidai kwamba hiyo ni product ya sabuni ambayo inakuja na almost nategemea itakuwa ni sabuni pendwa zaidi na itaweza kutumiwa na idadi kubwa ya watu kwa asilimia kubwa sana huku mtaani. So ni moja kati ya promotion ambayo anaendelea kufanya na imeweza kuzua gumzo kwa idadi kubwa ya watu. So kuna kijambo ambalo limeweza kuibuka na hili ndilo ambalo limeweza kuwastajabisha wengi sana mpaka hivi sasa na waamini macho yao kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia Usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload au new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So limekuwa ni swala ambalo limekuwa ni gumzo sana na idadi kubwa watu bwana wamezidi kumwangalia Diamond Platnumz katika namna fulani kitofauti, kuweza kuona kama vile kama ikiwa ni product kweli either sabuni na vitu kama hivyo, basi ndoto yake kubwa ambayo alishai kuweka wazi ya kwamba anataka kuwa tajiri namba moja duniani, ni kama vile basi safari yake ndio itakuwa imeanza hapo, kwa sababu huwezi kuwa tajiri namba moja duniani kama hauwi mwekezaji mzuri ambaye utaweza kusababisha bwana uwekezaji wako uongeze mzunguko mkubwa wa fedha, lakini nje ya kuongeza mzunguko mkubwa wa fedha, basi uweze kuhakikisha kwamba unakuwa katika level ya hali ya juu sana, ambayo hii direct itakwenda kuleta impact ya mafanikio yako kuweza kuwa makubwa na kuweza kujikuta unafika katika level ambazo ni za hali ya juu sana kimaisha kwa namna moja nyingine. So limekuwa ni swala ambalo limekuja ghafla sana na kuweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu na kuweza kuacha hoi kweli kweli, kwa sababu wengi hawakutarajia kuweza kukutana kitu kama hichi haswa mapema hivi kwa hivi sasa. So ni issue ambayo inamhusu Diamond Platnumz na imeweza kuwachanganya wengi sana na inazidi kuwachanganya kwa asilimia kubwa sana kutokana na ina promotion ambayo anakuwa anaifanya, kwa sababu imekuwa ni promotion yenye maswali mengi sana haswa kwa mashabiki wake ambao wamekuwa wakimfuatilia mara kadha wa kadha kutaka kujua kwamba ni nini ambacho anakifanya kwa muda huu na kinakuwa kina impact gani au matokeo gani kwa hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya trending, basi muda wako sahihi kabisa wewe kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho.